Big Sunday Live.
By the way, watu walikuwa na maswali mengi sana leo hawajamuona hapa. Chui wa kike. Chui wa kiume yupo au sio? Chui wa kike.
Kapumzika nyumbani.
Oh yeah?
Yeah. So next time nitakuja nice. No bad.
Oh really?
Oh yeah.
Okay. By the way, watu wengi pia wanachanganyikiwa Instagram. Kwa sababu leo Chui Dume yuko hapa, anaweza ka clear there. Si ndio jamani? Huko Instagram kuna kina chui jike wengi. Watu hawaelewi sasa chui jike ni yupi? Kuna Faima bado anajiita chui jike. Paula chui jike. Official Naib chui jike. Sasa chui dume yuko hapa leo, atuambie chui jike ni nani kati ya hao wote? Nimewawakilisha eh?
Mi nisongee. Mi nisongee. Mi nafikiri nitaweka mic kwa forward atasema. Chui jike ni nani? Ni nani?
Na wewe umekubaliana na jibu.
What can I say then?
If you know, you know.
You already know.
So let's go real quick. Au sio bana Vanny Boy, since leo upo hapa kumekuwa na maneno mengi sana especially kwenye mitandao ya kijamii, social media, kila mtu anaongea lake. And since leo uko hapa watu wengi wamekuwa hawaelewi au hawajui what really happened. Wewe na mzazi mwenzako Faima, ndio maana pia imeonekana hapa kwenye mtandao maneno yamekuwa mengi sana. First of all, kwanza umemunfollow Faima kwenye account yako ya Instagram. Pia na yeye amekuunfollow. There was a time pia ulienda kama mall hivi kufanya shopping na mtoto wako, baby mama hakuwepo, hakuonekana. What happened?
Kinachotokea ni kwamba kwa mtu mwenye akili ambaye ni mtu mzima na pengine ni mzazi, anaelewa kwamba maneno mengi huleta fitna. Unajua hizi interviews tunafanya zinaishi. Kesho na kesho kutwa mtoto anakuwa anaona. So if you talk shit about her, ama about his mom, atakuja kuona mzee kumbe alikuwa anazingua. Unaweza kuhisi unaongea kitu ukajua uko right. Alikosea, mimi sitaki, sipendiki, maisha yangu, aishi maisha. No, no, no. I'm too old for that.
Oh yeah?
So it is what it is, man. I don't want to talk a lot about my family.
It is what it is.
Yes.
It is what it is. Na ume move on kizazi sana.
Big Sunday Live.